Unajua labda kuna mtu ajui hiki kiputa kiliweza kuchezwaje. Kundi la kwanza lilikuwa pale Makunda, kundi la pili likawa hapa Bulimbo, kundi la tatu likawa pale Muhwea. Na kule Muhwea timu iliyotoka kule ilikuwa Atomic na Malenje, alafu akaweza kufanya mambo yao. Hapa hivi kuliweza kutoka na mwana Harambee United na mwana Solofa FC. Na Solofa FC siwezi kuacha nyuma, manake Solofa FC, timu ya Profesa Ali Wang'one iliweza kulitatamisha mwana Shiabo FC mabao 2-0, lakini waliniibia penati hapo napo siwezi danganya. Kisha mwana Harambee United naye aliweza kutesa akapiga Solofa 1-0, akaweza kupiga mwana Rangers mabao 4, alafu ndio akaweza kujikatia tiketi kwenye nusu finali. Kisha nusu finali ilikuwa jana ambapo mechi iliweza karibu itamatika, lakini haikutamatika. Harambee United walikuwa wanaongoza na maamuzi, wazee wa kiminyio kama sisi tukakaa kwa meza tukaangalia ping pong pang za soka za hapa mashinani. Harambee United wakapewa nafasi ya kucheza kwenye finali.
Asante sana kocha anayejielewa. Uhondo, historia umetupa. Shambulizi msikilizaji, beki anasimama tisa, anatoa mpira kwa kichwa msikilizaji, bado wanaipanga vijana timu hii ya Sports Tiger. Jezi namba 3 mgongoni msikilizaji. Anakwenda kwa jina Bramwell msikilizaji. Anapiga mpira toka nje kwa ngome ya kurusha kuelekeza lango timu hii.
Kanga Junior pia ni vizuri zaidi tuwajue wasimamizi wa soka.
Kuna mtu yuko chini.
Bwana Rashid aliye karibu na wewe, jamaa wa soka zaidi, amechukua miaka 10 akisomea masuala ya usimamizi wa soka, lakini anapiga shughuli za NSL kule Kajiado, lakini sasa ako nyumbani. Kisha center referee Papa Agahoa ni yeye referee peke yake katika Matungu nzima. Papa Gavana, natumai unanipata. Papa Agahoa ni yeye referee peke yake ambaye anaweza kusimamia mechi za NSL na Premier League. Kisha yes, ambaye ndiye center referee Papa Gahoa anatoka pale Ejinja.
Natumai ndiye center referee.
Kisha tuna referee wetu Papa Yusuf Nyongesa ambaye ni referee, baadhi ya referee waliopata nafasi ya kwenda pale chini ya mataa wakafanya mambo yao.
Asante sana. Asante sana kocha anayejielewa kweli, wewe ni kocha anayejielewa, unaelewa masuala ya soka.
Hiyo ndio kazi, hiyo ndio kazi tuliyokwenda skuli tukaifanya.
Bonde la mvua, unaeleza ukweli kabisa.
Asante.